PassMillion, shabiki na mwanachama wa Simba, kuyazungumza mengi ya kimichezo, na hii ni Mtanange TV. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Kenny Junior. Tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea yote ya kimichezo. Bro PassMillion, habari za leo?
Fresh fire moto wale wote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yangu, namshukuru sana Mungu, niko vizuri.
Pole na hongera kwa majukumu.
Ndo maana yake shaka ondoa, niko vizuri, namshukuru sana Mungu kama ulivyonikuta. Nimetaradadi.
Kabisa. Kwanza nianzie hapa, pole kwanza kwa kipigo mara sita mfululizo ambacho Simba mmekutana nacho, maana imeonekana paniki kubwa kwa mashabiki wa Simba, lakini pia maumivu makubwa kwa upande wenu.
Kama ulivyoona mchezo wa mpira ni mchezo wa hadharani, kwenye makosa tunayaona, kwenye ukweli unaonekana, na kama unavyoona pamoja kwamba katika hizi mechi sita tulizofungwa kuna sababu mbalimbali. Nafikiri kwa sisi tunaofuatilia football tumeona kuna mechi kama moja nakumbuka katika hizi sita tulizopoteza, naona kama mbili labda au tatu watani hapa kidogo labda ndio alishinda ile kihalali, lakini hizi zingine zote naona kama magumashi ile. Yani kama tunalazimishwa kufungwa. Na kama kwa mfano kuna mechi moja tulicheza ile nakumbuka alikuwa Kibu alifanywa lafu ya wazi na golikipa wa watani ile. Kipindi cha pili anatolewa ndio watani wanakuja kutufunga. Licha hivyo kuna mechi moja hapa yani mazingira ukiangalia ile referee yule anaitwa sijui nani, ile watu yani unaona zaidi shairi ile tumeonewa ile kweli, tukajua labda atapata adhabu, maskini Mungu hamna adhabu yoyote.
Ramadhani Kayoko.
Juzi tena tunacheza pale naona tena yuko kwenye benchi pale kakaa katika waamuzi naye mmoja wapo pale pale, nikamwambia jamaa zangu waliokuja waliotoka mikoani, Juma Katenga wa Dodoma, nilimwambia pamoja na Mlisho Transporter wa Kamanga Feri, nilimwambia Mlisho, hii ngoma ishakuwa ngumu kwa sababu huyu dogo Kayoko sisi tayari alishatufelisha. Leo hii tena anarudi afu, yani nikaona kweli imejizilisha pale pale, tukaona ngoma ile pale, kila mtu kaona, kila mtu na maono yake, yani goli wamepata, lakini mwingine anasema offside, mwingine anasema faulo.
Paulo, yeah.
Yeah, lakini kwa kifupi yani imeonekana kama lile goli lilikuwa na mushkeli, yani lazima nikaona kabisa ule mtu tayari kashaenda hivi, takiwa pale pale tu nganganja, lakini kibendera kama kakeka kwa chini namna hiyo, kaona kabisa kabisa hapa ninachokifanya sio kitu chake, pamoja kwamba tulikosa magoli mengi, nafasi tumepata hatukuzitumia, lakini ndio football ilivyo, yaliyopita si ndio ile tugange ajayo yani.
Tukizungumzia kikosi chako ambacho namna ulivyokitazama, tukiachana na ile goli ambalo limezua taharuki, ilikuwa ni mchezo wa aina gani na improvement umeitazama kutokea kwenye Simba Day mpaka mchezo huo wa Ngao ya Jamii, maingizo mapya kwenye kikosi chenu na mnaenda kwenye mashindano makubwa zaidi ya kimataifa, umeona mabadiliko yoyote kwenye kikosi?
Nimeona mabadiliko yapo, na nafikiri kama siku mwalimu ataamua apange kile kikosi cha kutupa matokeo itakuwa imetupa sisi ushindi zaidi. Kwa sababu nikiangalia kwa mfano kama ile mechi niliangalia wale wachezaji asilimia kubwa kama watatu hivi, pamoja na kwamba Jonathan Sowah alikuwa tayari ana kadi baada ya kupata kule Zanzibar siku zile ikasababisha yeye asicheze. Kuna Baja sio yule Baja wa nani wa Baja Bele Robinho yule hakucheza kutokana na injury kidogo, lakini pamoja na hivyo wale wa kucheza nikaona kabisa uingiaji mwalimu alikuwa anahitajika, Suleiman mwalimu alikuwa anahitajika ile mechi aanze, japo mimi sio kocha.
Jabel kutoka Kenya.
Hata Neo Maema naye alikuwa anahitajika ile mechi aanze. Kuna ule mtoto fullback namba 3 yule anaitwa Mlingo, yule Anton Mlingo, ile takiwa naye aanze.
Anthony.
Na ukiangalia hata Chamuka Labao angekuwa ameanza na Lushne ile double center pale. Yani kwa mfano mwalimu angeamua aanze mapema kwamba nataka hapa leo ni waache hawa wachezaji. Dakika 20 sisi tushaondoka pale na goli zetu tatu. Dakika 20 tu kipindi cha kwanza tu. Ushapata goli zako kadhaa na ukipanga kikosi chako imara basi mengine unawatoa kwa ajili. Nafikiri target yake ilikuwa mechi hapo tunaocheza kesho Botswana. Kwa hiyo nafikiri akaweka baadhi ya silaha pembeni, lakini ndio hivyo. Kama kuimaliza mechi ile tulikuwa tunaimaliza kipindi cha kwanza, pamoja kwamba alipanga kile kikosi kingine, lakini awali yote ndio hivyo ishatokea, na namshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi nilichokuwa nacho kinanipa faraja na kinanipa matumaini. Naona kabisa tumeandaa kikosi cha klabu bingwa pasi na shaka, cha kucheza klabu bingwa na timu ya aina yoyote ile pale.
Mmeandaa kikosi.
Na tukija hapo vizuri, umetaja aina ya kikosi ambacho ulitamani kocha aanze nacho, lakini kwenye kikosi ambacho kimecheza tumeona nafasi mmepata takriban za wazi tatu na mmeshindwa kuzitumia. Hii ni changamoto kuanzia msimu uliopita. Unadhani hapa nini hasa kifanyike ili kwenda kuwaweka vyema zaidi mbele kwenye michuano inayofuata?
Ni mwalimu tu akae na wachezaji wake awaelekeze wanapokuwa pale eneo la kupata goli, at least wawe watulivu. Utulivu nao unasaidia. Sasa kama utulivu unakosekana ndio yale. Takiwi mtu awe na kitete wala kimuemue. Ukifika eneo lile unakuwa unatulia, unapata goli clear. Kwa mfano kuna mchezaji mmoja ambaye sasa hivi hatuko naye, Meddie Kagere, hatuko naye. Unaona kabisa Kagere alikuwa akifika eneo lile lazima wana Simba tushangilie. Hata wale tupata bahati ya kula mkate wa Sia ndo tunakumbuka kina Bonjagla, kina Malota Soma, Edo Boy Chubila na kadhalika wengine, God Boy, Gazamoni Mugelani. Unaona mtu akifika eneo husika anatulia. Kizazi hichi ndo alikuwepo huyu namba 10 huyu ambaye kidogo japo iko slow ukimbiaji wake Chama. Akifika eneo lile, yani kunatakiwa mtu, yani ukifika ile eneo lile utulie, yani kama vile umeletewa sahani ya biriani na madikodiko na minyama ile toshelezi, yani utulie, ujue hii unakamata vipi, unafanya vipi, kitu kinaenda kinywani.
Asilimia kubwa.
Watulie, yani waache ile papala papala. Kama wangekuwa wametulia, mapema tu shughuli tayari ilikuwa shamba tana na mvua.
Mapema.
Lakini pamoja na hivyo ukiangalia hata baada ya wali ilivyofika dakika 70 hivi, watani wakaanza kuwasha tochi wakijua dakika 20 zilizobakia washamaliza game. Wakajua game tayari ishakuisha.
Nimeshaisha.
Lakini sababu aliyofanya mwalimu baada ya kumuingiza Maema na kumuingiza Selemani mwalimu, tukapiga mpira mkubwa kana kwamba zile tochi zao wakazizima.
Wakatulia kwanza.
Wakazizima muda wote, yani feni ilikuwa liko upande wetu, lolote ile lingetokea. Lakini ndio hivyo, tulikuwa tayari kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mimi kwa kikosi nilichokiona na kikosi kilivyoanza siku ile na jinsi nikiangalia rotation ya mwalimu wetu Fadlu David Guardiola mwembamba, naona tutaendelea kupata mafanikio pasi na shaka na yote.
Ukiachana na swala la goli ambalo limezua taharuki, kuna yeyote wa kumlaumu? Kwa sababu tumeona kuna watu wameanza kunyoshea vidole. Ukiachana na goli lenyewe la offside, wapo wanamnyoshea kidole mwenyekiti Murtaza Mangungu, lakini wapo pia wanamnyoshea kidole kocha Fadlu Davids.
Unajua kuna vitu vingine vya vichekesho sana. Sasa unajua mimi ndo maana narudiaga pale pale kuambiaga watu. Unapomwongelea kwa mfano Mangungu, sasa pale Mangungu yeye ndo alikuwa ndo yule Kibu Dennis au ndo alikuwa Shomari Kapombe. Yeye alikuwa jukwani kama mimi. Viongozi walishamaliza taratibu zao zote. Walishaiandaa timu kama ulivyoona mwekezaji wetu wa Jezi Jeruti alishaweka mzigo wa milioni 100 na viongozi walishaahidi vitu vyao wanavyojua wenyewe, walishaandaa timu, wamepeleka wachezaji uwanjani, matokeo ndo yale pale. Sasa ulitaka kiongozi pale, mimi kama mimi siwezi kumlaumu. Kwa mimi hilo siwezi kumlaumu kiongozi. Na nikimwangalia Fadlu yeye ndo kocha. Wale wachezaji wote ndo wanafanya nao mazoezi. Anajua pale nikimuingiza nani anafanya nani nani. Pamoja kwamba Fadlu alipanga kile kikosi. Kikosi kile kwa kifupi, mwalimu anapokupanga. Unajua timu inaposogea mpaka eneo la 18 6, nafasi za kufunga unakuwa unakosa pale, inabidi sasa mwalimu kama yeye mwalimu aendelee wale kuwafundisha mbinu za kuendelea kufunga, kwa sababu wewe ndio mwalimu wa wale wachezaji. Ukiwa mwalimu wa wachezaji lazima ueleweshe hapa nakwenda hivi na kwenda hivi na kwenda hivi na kwenda hivi. Lakini mimi sana sana siwezi nikalaumu kivile, lakini najua ndio football ishatokea na ndio mpira ushatokea, yaliyopita si ndwele, tugange ajayo. Mwalimu yupo na wachezaji wale tunao, mwalimu yupo na wachezaji wetu ndio wale wale. Kwa hiyo sasa mimi sioni yoyote wa kumlaumu. Kweli hakuna anayependa kufungwa, na hasa unapofungwa na mtani sio siri, kuna maumivu unakuwa unapata, watu wanakukebei, watu wanakuziaki, yani inakuwa unaumia kwa kweli. Unajua unapopigiwa simu labda kwa mfano kama nilipigiwa simu na Baba Aziza, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, alinipigia bwana PASSMILLION, pole sana, ndo football na nini. Sasa mtu unaona anakupigia, unaona da, kwa vile tena ndo mheshimiwa sasa tena unaona utafanyaje tena, unapokea hivyo hivyo. Haya bwana, nimepoa, nimepoa, lakini ndo football jinsi ilivyo. Football ina matukio ya kikatili, football ina matukio matatu: kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Naye rafiki yangu mzee wa kanzu nyeupe ya Miskondo ananiambia bwana, mchezo wa mpira PASSMILLION, ninachokuomba kama uko na uwezekano bora uache kabisa, maana wewe unapenda vibaya. Lakini kama mzee wa kanzu nyeupe, ndio football jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi sina kumtupia lawama, najua ndio football jinsi ilivyo.
Ipo siku kibao kitageuka.
Ipo siku
Kibao kitageuka na kitawageukia hawa wanaotamba watani, wametufunga, wametufanya nini, sawa, iko siku. Lakini na sisi kama hivyo, natuambia sasa mashabiki wenzangu, mchezo wa mpira kule una matukio ya kikatili, lakini tunaangalia tumefungwaje. Hii lazima sisi sijui kuona maskini ya Mungu hata sielewi. Si hadi sielewi yani hii hatukutendewa haki. Hatukutendewa haki kabisa, hii hatukutendewa haki. Kwa hiyo sasa kama tujatendewa haki, siwezi kumlaumu kocha wangu, siwezi kumlaumu kiongozi wangu aliosababisha mpaka tunafungwa goli lile ambalo sio goli. Mpaka sasa hivi kila mtu anaongea lake. Huyu anaongelea kwamba obstruction, kwamba alizuia beki wetu ile kisiki, kwamba jamaa alikuwa si yuko mbele, si kama anataka kuswali. Yani kila mtu anaongea La kwake, lakini kwa kifupi ni goli ambalo dunia nzima limeiongelea mpaka Amerika.
La kwake.
Trump mwenyewe kaliongelea kwamba Simba Sports tumedhulumiwa. Yeah.
Sawa, umesema kwenye michezo yenu sita, michezo kama mitatu yote ni kama mmedhulumiwa. Nini tiba ya hili? Kwa sababu bado kuna dabi nyingi sana tunazitegemea zinaendelea kuja mbeleni. Mnadhani nini tiba hasa ya hili?
Unajua waamuzi, hata tunaona kwa wenzetu, hata kwa wenzetu waamuzi ni binadamu na makosa binadamu ameumbiwa kuwa nayo, lakini sasa hii inakuwa kama inarudiwa.
Too much.
Sasa kwa mfano kama Kayoko sisi alishai kutudhulumu kabisa, kila mtu kaona kabisa. Tunashangaa hajapewa adhabu ya aina yoyote, na leo tunamuona tena yupo tena uwanjani. Sasa sisi wengine tunaumia na mpira tunaupenda. Kwa unachowashauri tu wahusika, kama mnaona mwamuzi anafanya makosa, basi sheria ifuate mkondo wake, kuliko tunaona kabisa huyu alitufanyia kitu hichi, afu tena unakuja tena unamuona, unaona kama kuna dharau fulani ambayo tunayofanyiwa. Sasa yeye ipendezi katika football, na football ni kanuni. Kama kutakuwa kuna uwezekano, basi iwekwe kanuni kwamba kwenye mechi ambazo hizi za dabi, basi waletwe watu waamuzi kutoka nje ya Tanzania, yani kuwe na kanuni, yani iwepo kanuni.
Kutoka nje.
Maanake sasa hivi hiyo sio kanuni. Ndio maana mtu unashindwa ile kung'ang'ania sana, lakini iwekwe kwenye dabi ya aina yoyote yetu sisi na watani, hata kama kugombania mbuzi, kama kugombania njiwa, kugombania si kombe, si ubao kama uliopata juzi watani, maana leo wamechukua ubao, sio kombe, ujue lile. Lile ubao, lile ni ubao, na hata ukiwaambia lile lina gharama bei gani mpaka sasa hivi hakwambii.
Ni ubao, sio kombe.
Kwa hiyo nachowaambia tu wao wanaochezesha hizi game wawe na nidhamu tu ya football. Sio kile ndo starehe yetu football. Kwa hiyo wawe na nidhamu tu ya football. Mpira tunaupenda na ndo hiyo heshima ya nchi yetu ya Tanzania football. Kwenye football tupo kama hivyo, unaona serikali kupitia mama na wizara wanatoa, kuna goli bei, goli kuna hela hii, kuna hela hii. Wanaupenda mpira na wanautaka mpira. Mpira unatukutanisha watu, unatukutanisha watu. Na rafiki yangu Gusto Kabaraka ametoka Atlanta, Georgia, Amerika kuja kuangalia game. Ameangalia Simba Day, ameangalia na hii ya watani. Hivi leo hii jioni anaruka kuruka, anaondoka zake Amerika, Atlanta, Georgia, Gusto Kabaraka.
Yote kwa sababu ya mapenzi.
Ya mapenzi, mtu afikiri mtu anatoka Amerika, amevuka mabara mangapi hapa mpaka anakuja kuangalia wana Simba. Kwa hiyo wachezeshe fair, ndio football.
Alizungumza Murtaza Mangungu baada ya mchezo akasema makubaliano ilikuwa ni kuchezeshwa na waamuzi kutoka nje, ndio kitu alichozungumza. Waamuzi walitangazwa siku mbili kabla ya mchezo. Unadhani kulikuwa kuna namna ya kuyaweka sawa kabla ya mechi yenyewe?
Hapo kidogo ilitakiwa iwe hivyo. Lakini nafikiri kama navyohisi mimi, kama angeanza kuongea wakati wale waamuzi wametambulishwa kwamba kuna waamuzi, alafu yeye kama angeanza kuongea nahisi kama angevoice labda. Labda oh, kwa nini mnaleta hivi, labda akaona kwa vile walishakaa walishakubaliana, basi waamuzi watatoka nje. Sasa nafikiri alivyoona yametokea yale, akaona sasa nitafanyaje kama wao wenyewe wameamua wenye mpira wao iwe hivi, mimi nitaongeaje wakati makubaliano yetu yalikuwa hivi na wao wameongea hivi, basi tuache tu namna ikawa si hatuleti timu, si hatucheze.
Yakazome ya msimu uliopita.
Na ukiangalia Simba Sports target yetu kubwa sana, pamoja kwamba tumecheza ile dabi asilimia kubwa, na baadhi ya viongozi wetu wengine tayari walikuwa washatangulia Botswana. Kwa hiyo wengine walikuwa wako Botswana katika kuandaa mazingira ya safari na malazi na kila kitu, jinsi timu itakavyofikia na jinsi ya kuandaa mchezo utakuwa vipi. Kwa hiyo kama yeye ameongea yale ya moyoni mwake, ameongea yale ya moyoni mwake, na Kuna utaratibu, kwa mfano kama kiongozi akienda tofauti anaweza akafungiwa. Ndio hicho nafikiri alichokuwa na anakihofia kwamba nafikiri kufungiwa. Naye na katika kumbukumbu zangu namkumbuka mzee wetu ambaye tulimwaga pale Iringa, tuenda kuani kaburi lake mzee Anspopo, kuepusha taharuki.
Okay,
Na ukiangalia yule ni kiongozi na ni mwenyekiti wetu wa Simba Sports. Kwa hiyo nafikiri alikuwa anahofia labda unaweza ukaongea hivi, labda ukafungiwa, ukaongea hivi tofauti, ikawa kama unajua mpira nao una taratibu zake, una sheria zake. Kwa mfano kama kibaya zaidi kinachotubana sisi ni kanuni. Unaweza ukaambia sawa, tuliongea kanuni ipo, unaona, ikawa yale yale, ikawa yale yale, unaona. Na sisi unaona kama tuna Simba Sports tunakuwa kama tunaonewa fulani.
Mtoto kambo.
Yaani unakuwa unaona ukiongea hivi kama linakwenda hivi, basi sisi yote shamba la Bwana Eli, nyumba ya Bwana Eli, ndio hivyo yote Eli.
Sawa.
Basi kwa hiyo kwa mwenyekiti wangu mimi alichokiongea kilikuwa ni sahihi. Lakini sasa tatizo unaweza akaambiwa bwana kanuni iko wapi, ndio matokeo yake ikakaonekana kama ameleta taharuki, mara akapigwa bane. Kama unaona kuna mzee wetu na alikuwa analazimishwa kuongea na vyombo vya habari, mzee Azim Dewji.
Nilikuwa ni mimi hapa.
Ulikuwa ni mnamlazimisha kuongea mzee wetu, mzee wa Ubaya Ubwela, naye alijua akiongea ukweli yale ya ndani.
Na alisema
Yani akiongea ukweli na yale ya ndani anaweza akapata adhabu. Na yeye kweli kaumia, na sio yeye kaumia, katika watu walioumia yeye mzee Azim Dewji kwa kweli, mzee wa Ubaya Ubwela kaumia kweli kweli.
sana.
Hata si vijana wake vibe tumeumia, wengi tumeumia. Huwezi ukaamini nikwambia kitu. Naye yule mdogo wetu mmoja yule Kemzi Wanda, siku mbili ajala kitu cha aina yoyote.
Hoi.
Yani nilichokuwa nafanya mimi kwenda kumlazimisha, namnunulia ile juisi, anapenda sana juisi ya miwa. Nachukua juisi ya miwa nampelekea. Maana alipokuwa yeye na mimi sio mbali sana yani. Naenda nampelekea Kemzi Wanda. Yani wengi kwa kweli tumeumia. Mimi mwenyewe nimezaa yani ile kurudi ile katika movement zangu jana tena jioni.
Ndio mmeanza kutulia.
Yani kila nikikumbuka sisi tuna mkosi gani sisi tuna yani anyway, lakini ninachowaambia tu na Simba zangu, ukiona unapata sana tabu ujue mbele ya safari kuna neema. Hilo ndo nataka niwaambie. Hata ukisoma vitabu miaka kadhaa Wayahudi, Israeli, Misri pale tabu waliopata, lakini mbele ya safari wakaja kupata neema, wakaambiwa mtakwenda kwenye nchi ya ahadi.
Kupata neema.
Yani ndio ilivyo, unapopata tabu sana mbele ya safari kuna neema. Wana Simba zangu, mashabiki wenzangu, tuendelee tu sisi kula mtoli, nyama ziko chini, timu tunayo, viongozi tunao, mwekezaji tunao, technical bench lote kwa ujumla na kocha wetu tunao, na imani kabisa tutafanikiwa pasi na shaka na yote.
Nyama ziko chini. Hapo hapo kwenye technical bench mnalo taarifa kuanzia hapo jana na leo ndo zimezua gumzo na inaonekana ni asilimia kubwa. Kocha Fadlu Davids anatajwa kuondoka mitaa ya Msimbazi. Sijui kama umekutana na hiyo taarifa, na kwa namna inavyozungumzika sasa hivi ni asilimia kubwa kwamba kuna vilabu ambavyo vimemhitaji na kuweka dau kubwa na yuko tayari kwa ajili ya kuondoka mitaa ya Msimbazi. Umeipata hiyo taarifa, na kama hujaipata hii taarifa wewe unaipokeaje kwanza?
Mimi kwanza naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi ni familia ya Tomaso kati ya wanafunzi wale wa Yesu. Yaani kile kizazi kile, yani wale wanafunzi 12 wa Jesus alioacha.
Cha kutokuamini.
Sasa mimi niko katika ile familia ya Tomaso. Kusadiki kwangu mimi hadi nione kweli kweli anaondoka.
Hadi uone anaondoka.
Sababu bado hainiingii kichwani. Kila nikidiscuss, yani kila nikidiscuss, kila nikifikiria, kwa sababu yeye Fadlu Davids yeye ndio ambaye ni kocha ambaye hakupata bahati ya kwenda likizo. Yeye ndio asilimia kubwa wachezaji wetu ndio aliowasajili.
Yeah.
Na yeye kama yeye nimepata hizo fununu kwamba eti ndio hiyo timu inayomhitaji. Wakati anakuja nilipata fununu kwa maelezo vile vile kwamba ile timu kule alikotoka alikuwa anawadai hela.
Okay.
Yeye kama yeye anawadai hela. Sasa utomaso wangu bado unaendelea kwamba kama alikuwa anawadai hela inakuwaje tena wamlipe tena mara tatu yake zaidi?
Zaidi
Mimi bado nitaendelea kuwa kama Tomaso. Fadlu Davids yeye ndio aliyotuletea asilimia kubwa ya wachezaji ambao tunao hapa.
wachezaji
Yeye ndio katika usajili, naye ameshiriki usajili.
kwa asilimia kubwa
Na focus yeye atutoe kule tulikotoka tuelekee kule tunakohitaji sisi wana Simba Sports. Kwa kama atakuwa ameondoka, kwa mimi binafsi atakuwa hajanitendea haki.
atakuwa hajakutendea haki.
Kwangu mimi binafsi ni sawa sawa unaninunulia mchele wa kupika biriani wakati mimi mwenyewe binafsi nimezoea mchele kitumbo.
Ambao unajua mchele kitumbo jinsi unavyopikwa. Sasa wewe unanunulia mchele wa kupika biriani wakati mimi sijazoea kupika biriani. Mizali yeye amelikoroga. Basi inabidi ili alinywe yeye mwenyewe. Na mwenye kilanga apewi pole, ili lake mwenyewe, wachezaji kawaleta mwenyewe. Akae na tajiri wetu kijana Mo Dewji, aandae mazingira ya kutupa Simba faraja na furaha. Sasa basi, kama ataamua kwenda, tafanyaje? Sina jinsi. Kama atakwenda, hamna jinsi. Na imani kabisa tutapata mwalimu mwingine wa kutusogeza Simba Sports, lakini kwangu mimi binafsi atakuwa hajanitendea haki, kwa sababu
Haki. Kama itakuwa inabidi mwanze upya.
ndio maana yake. Kipindi kile katoka mtoto siku kutoka Coast kaja, tukapata romance story kwamba yeye hajataka huyu, kamtaka yule na Mungu Anthony unaona? Yaani mara kamtaka yule, kamtaka yule, kamtaka, unaona? Tajiri katumia hela nyingi kumchukua mchezaji Suleiman Mwalimu, kumtoa kaskazini Wydad aje hapa.
Wydad.
Mwalimu alimtegemea ndio yule, na mwalimu ndio huyo. Sasa hapo kwangu mimi nitaendelea kuwa Tomaso, bado sijasadiki mpaka nitakapoona.
Lakini kama ukiona pia itakuwa ni mbaya sana kwa upande wenu Simba, ama wewe unaichukuliaje kama ulivyozungumza hapa?
Kwangu mimi binafsi kuondoka kwake itakuwa kama nilivyokuambia, nimezoea kupika mchele kitumbo, mchele wa kitumbo, nimeletewa mchele wa kupika biriani.
Biriani.
Sasa kama ataondoka, anyway, family line tafanyaje? Kashaondoka.
Kutakuwa kuna namna.
Kashaondoka na anaweka kwa maelezo yake kapata maslahi sio zaidi, lakini mimi binafsi nilitaka Fadlu David nikae naye at least hata miaka 3 kwangu mimi binafsi.
Ubora wa Fadlu umekushawishi kutamani kuona unakaa naye kwa muda wa miaka 3?
Nimeuona na umenishawishi. Na kwa nini nashawishika? Asilimia kubwa wa wachezaji hawa yeye wote karibu anawajua. Umeelewa? Asilimia kubwa wachezaji yeye wote ndio maana na force naye abakie aendelee.
Anawajua.
Yaani kuku wako mwenyewe manati haitakiwi upige manati. Unajua kabisa kwamba huyu jioni ataingia kwenye banda langu, tamalizana naye shughuli. Hicho ndo nacho kinachoniumiza mimi kichwa, kuliko kwamba akija kocha mwalimu mwingine hawa wengi hawajui, tutakuwa ndo yale yale
Mnarudi kule kule.
kule kule. Yani itakuwa kila siku baada ya kujenga unabomoa unafanya hivi. Simba tushatoka TV, Simba ishakuwa tayari big moja ya team, big team kubwa sana, umeona? Yani na ukiangalia hata mwendelezo wa Simba Sports kwa mfano kama hivi katika Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports sasa hivi ukubwa wetu ndio unaonekana kama alivyotuambia Jeruti atatuletea basi la gorofa moja sijui, umeona? Jeruti hiyo bilioni 38 kwetu Simba Sports. Sisi hao jezi zetu tunaskani, unaona, yani vitu kana kwamba mpaka tunawachanganya watu wanatembea na makaratasi nao waskani.
Wanaanza kubanika.
Kuskani kuna raha yake. Kuskani.
Kwa hiyo wamewatamani.
Kuskani yani kuna raha yake. Mimi kwanza sasa hivi sivai jezi ambayo siskani. Umeona? Kuskani kuna raha yake. Umeona vitu?
Kuna vitu.
Kwa hiyo yani Jeruti katuzoesha vitu. Mimi timu yangu ya Simba Sports sasa hivi, Jeruti akileta jezi ambaye watu watuskani sitomuelewa. Nishazoea kuskani nikipiga tu naona dear door, unaona inaenda kwa dear door.
Cha. Mambo yanatokea.
Yani jezi yangu nilovaa mimi inajulikana nani kaitengeneza. Unaitwa Salma nani?
Salo.
Sasa Saloma. Jezi yangu inajulikana mimi imetengenezwa na dada Dear Door kwa kupitia wa Jeruti.
Jairut.
Kwa hiyo ni jambo la faraja, jambo la sio kwamba unakuwa na jezi hujui nani kaitengeneza. Kama kiwanda kiko kwetu si mitaa Mburahati, hapana. Jezi yetu kiwanda kiko Mamtoni Europe, ndo maana yake. Ndo Mamtoni, ndo Mamtoni. Wende hivi hivi lazima upande aeroplane ndio ufike masaa kadhaa. Ya.
PassMillion, kesho mna mchezo muhimu wa kuianza safari ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Umekitazama kikosi chenu kwa ukubwa zaidi na wapinzani wenu. Unaenda kwa mchezo aina gani na unajiona vipi? Mliishia msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwenye fainali. Sasa hivi mnaenda kuanza tena hii safari. Umekitazama kikosi. Utaenda kuwa ni mchezo aina gani na una matarajio gani kwenye hiki kikosi msimu huu?
Huko ndo kwetu kimataifa. Kimataifa bwana ndo nyumbani kwetu. Wana Simba wote Hamna kitu tunachokipenda kama kucheza mashindano ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Kule ndo tunakopenda sisi. Kwanza kule ndo kuna video assistant referee VAR.
Refa.
Kule ndo kwetu sisi.
Hakuna dhuluma.
Kule hakuna mara si umefanywa obstruction, mara si ukaenda kule, mara kaeti mtu anaenda kule, mara anarudi tena huku, mara anamzuia mtu. Ai, kule hapana taka.
Hakuna hema.
Kule ndo kwa wakubwa wenzetu na ndo kule ndo sasa ukubwa wa Simba sasa. Ndio mtauona kule. Tunakwenda kimataifa zaidi na tutakwenda kucheza kikubwa zaidi. Na imani kabisa mwaka huu kwa kikosi tulichokuwa nacho, kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, kama sio nusu fainali klabu bingwa, basi fainali klabu bingwa. Hiyo ndo dhumuni letu sisi wana Simba wote. Hiyo ndo dhumuni, hilo ndo dhumuni letu sisi wazee wa kuskani.
Mabingwa.
Kama sio nusu fainali basi fainali.
Mnaenda kwa skani kimataifa.
Tunaskani kule sisi wazee wa kuskani, sio tunaskani makaratasi, tunaskani pamba, tunaskani pamba nayo, yani na imani kabisa tutafanikiwa kwa timu tuliokuwa nayo na kimataifa watu wanavyocheza na timu niliokuwa nayo mimi.
Magodoro.
Unajua Simba Sports watu wanashindwa kuelewa. Wachezaji tuliokuwa nao kuna staili tatu za uchezaji. Ipo spidi ya kimataifa. Kila mtu anakimbia. Kila mtu anakimbia.
Anakimbia.
Yaani ile uwanja unakuwa kama uko kwenye carpet fulani ya mtelezo. Watoto wanakuwa na speed hiyo, mimi ndio naitaga ball speed.
Mshike mshike.
Sasa hilo ndo kimataifa zaidi. Lakini hapa sasa ndio utakuta kuna wakati tunacheza ile pira slow kama ulivyoona hata tulivyocheza siku ile na watani, tunaanza taratibu taratibu. Yaani tukawa tuna hapa sisi tunacheza lakini sio kwetu. Umeona?
Sio maeneo ya kujidai.
Hapa kama sio kwetu. Unajua mtu sehemu ulipozoea na ulipozoea. Kwa mfano mimi nimezoea sana maskani ya kwetu kule Uswahilini. Mimi kunipeleka Masaki huko
Unakuchanganya.
unanitesa sana. Yaani unanitesa sana mazingira ya Masaki huko. Yaani si tumezoea mazingira kwetu. Ukaongea huku ukaongea huku kidogo unakuwa unafarijika. Sasa mazingira ya Masaki yale hatujazoea. Kwa hiyo sisi tumepelekwa sehemu ambayo tunaitaka Simba Sports. Kwa hiyo mpira tutakayepiga kwa mfano kama hapa tunapiga mpira wa kawaida slow hivi na hivi, alafu kuna mashindano yale kwa mfano kama yale ya shirikisho tulikuwa tuna mpira wake. Kuna mashindano labda ligi ya ndani yale ya nani, kuna mpira wake. Yaani tuna mipira design tatu. Sasa mpira wa Simba Sports ndio utaanza kuona kesho na watu waamini macho yao.
Mapema tu.
Watu waamini macho yao, na kwa kudura zake Mwenyezi Mungu naona kabisa timu yangu inakwenda kupeperusha bendera pasi na shaka ya aina yoyote ile.
Vizuri kabisa.
Yeah, papa.
Mnapigo, tukimaliza na hili, mnapigo kwenye hii michuano ya kimataifa mkirudi nyumbani, michezo miwili bila mashabiki. Kwanza hii ulilipokeaje na unadhani imekuja na funzo la aina gani kwa upande wenu mashabiki?
Kwanza sisi ndo mashabiki bora barani ya Afrika. Tumepata tunzo. Na mimi nafikiri ni mbinu tu za wale wenzetu wa kaskazini wanaona nongwa, yani wanaona wanatuonea gere.
Nongwa.
Kwa nini hawa Afrika Mashariki na Kati Simba Sports wawe wao mashabiki bora tusiwe sisi? Kwa mimi nafikiri hizi ni fitina na figisu figisu zao. Wao kama ile miale ya moto wao wanawasha. Sisi hapa tunayo ile miale.
Hamna.
Hiyo ni nongwa tu basi tu kutaka kutudhoofisha labda hivi na hivi, wakijua kabisa kwa wale Simba Sports mafanikio wanaopata ni nguvu ya mashabiki. Lakini mimi ninachowaambia kwa timu tuliokuwa nayo sisi, hata kama waambie tu wachezaji wetu wakacheze baharini uwezo wanao.
Wanao.
Wakacheze sijui kwenye moto uwezo wanao. Si wakacheze nchi kavu uwezo wanao. Kwa timu tuliokuwa nao na wasajili tuliofanya, mimi sina wasiwasi na wote, na imani kabisa wale wachezaji wetu na mechi ya marudiano, na imani kabisa kwa kupitia komando Ahmed Ally na kina Chiko na wengine Tobias na wengine kina Lumi, watatupeleka kama kawaida yetu tunapoangaliaga pale game.
Mnapaita mwembe nini?
Mwembe nani, mwembe nini, mwembe nini, mwembe nini, mwembe nini, mwembe chula, mwembe chula. Mwembe chula. Pale mwembe chula. Watatupeleka mwembe chula, tutajazana kwa wingi pale. Si tukikaa pale tu, kelele za kule zinafika mpaka Lupaso.
Zinafika hatari.
Simba Sports, yani tukikaa kule tu, kelele zetu za kule zinafika mpaka pale, zinawafikia na wenyewe wanajua.
Zinawafikia wachezaji.
Kwa mimi sina wasiwasi na yote ile pale. Nachoambia tu wana Simba wenzangu, sisi zetu ni dua tuna sala basi, ndo kitu cha umuhimu tu.
Basi kilichobaki.
Kuombea wachezaji wetu wasiwe na injury yoyote, wasiwe na matatizo yoyote. Umoja wetu na mshikamano wetu, tuendelee kushikamana. Basi kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tutapenya, tutapita kwenye tundu ile ya sindano ambayo hata Jesus alisema ni tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Sasa penya kwenye tundu la sindano. Sasa sisi tunakwenda kupenya pale pale kwenye tundu la sindano. Simba Sports hiyo.
Asante PASSMILLION.
Hapa moja pamoja, kimbeba chizi lazima uchafuke.
Ukimbeba chizi Asante sana.
lazima uchafuke. Pamoja pamoja.